Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka kwenye Agano Jipya sehemu ya pili. Kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka katika Agano Jipya. Jumapili ya leo tuko sehemu ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo kanisa la Matendo na kanisa la Agano Jipya ambalo tunalisoma, wa Korinto, wa Galatia, wa Thesalonika, wa Efeso, wa Kolosai, wa Filipi na kadhalika, kuna namna ambavyo walikuwa wanaenenda katika maisha yao ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kadiri kanisa kule mwanzoni lilivyoanza kuingia kwenye kipindi cha giza, sadaka za kiagano, kwa sababu sadaka ni zoezi la kiagano, zikaanza kupotea, alafu kukaanza kupenyeshwa sadaka au utoaji ambao sio kwa mujibu wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi kile cha giza kilikiona kwa muda mrefu mno, mpaka karne ya 16, wakati Martin Luther alipoinuka akaja na matengenezo mapya, Reformation, ambayo ilirejesha kweli katika kanisa la Yesu Kristo ya wokovu ni kwa njia ya imani, haki kwa njia ya imani. Na tangu wakati huo katika historia, ukifuatilia historia ya kanisa, kuna kweli zimekuwa zikirejea katika kanisa la Yesu Kristo kama ilivyokuwa katika kanisa la Matendo ya Mitume. Katika safari yangu binafsi ya kuyafuatilia maandiko, mwanzoni ilianza ndani yangu kama kitu ambacho napata nacho shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijui kwa nini napata nalo shida. Yaani unafanya kile ambacho unajua unatakiwa kufanya kwenye eneo la utoaji, lakini kuna namna tu ndani ya moyo haiendi vizuri. Haiendi vizuri. Na nikaamua nisome upya maandiko, bila mawazo ambayo nilikuwa ninayo. Hemu ni format disk yangu kwenye eneo la utoaji, alafu nianze kupita kwenye maandiko kama mwanafunzi mpya. Vitu nilivyokutana navyo mpaka nikaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Binafsi nimefundisha sana kwenye eneo la utoaji na nimechanganya changanya sana na masadaka ya Agano la Kale mengi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisafiri hiyo safari, alisema nilipokuwa mtoto nalinena kama mtoto, naliona kama mtoto na nalisema kama mtoto. Alafu akasema nilipokuwa nikaacha mambo ya kitoto. Katika ufahamu na maarifa kuna kukua, kuna kukua. Kwa mfano nikupeleke kwenye somo rahisi kama somo la hesabu. Darasa la kwanza, la pili, la tatu ilikuwa tukifundishwa hesabu za kujumlisha na kutoa. Ukiambia 2 kutoa 1 unajibu 1. 2 kutoa 2 unajibu 0. Ukiambia 2 kutoa 3 unasema haiwezekani. Hii ni hesabu isiyowezekana. Na darasa la pili au la tatu kwenye mtihani wa hesabu, wakikuwekea 2 kutoa 3, ukiweka hasi 1 wanakuwekea mkasi, kwa sababu sivyo ulivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kadiri unapoanza kusogea kwenye hesabu, unakuja kugundua la, kumbe kuna namba chanya na hasi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hesabu za kugawanya tulijifunza kwamba unaweza ukagawanya tu namba ya juu iwe kubwa, ya chini iwe ndogo. Huwezi ukagawanya wakati namba ya juu ni ndogo na ya chini ni kubwa. Kuna hatua katika hesabu ambayo huwezi ukagawanya. Lakini maarifa yakiongezeka hilo linawezekana. Kadhalika kwenye masuala ya kuishi maisha ya Ukristo. Na sikutaka kufanya haraka kwenda kugusa Katika utoaji. Wakati tulipofundisha utoaji, nafikiri ilikuwa sijui ni mwaka jana, sijui ilikuwa ni mwaka huu, tulikaa kwa wiki kadhaa tukafundisha kuhusu sadaka, saumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna watu waliniuliza, mchungaji, kwa nini hujafundisha kuhusu zaka ulipofundisha safari hii kuhusu sala, sadaka na saumu? Sikutaka kujibu, nikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili uweze kumpeleka mtu kwenye safari hiyo aelewe, lazima uanze huko ambako Mungu alianza na wewe, akaanza kukufungua macho kwenye kweli ya maagano. Fundisha kweli ya maagano, watu wakielewa kweli ya maagano, sasa ndio uje useme kwa habari ya utoaji. Na tutashughulika na utoaji huo mmoja tu wa zaka. Na huo utoaji wa zaka vile vile utagusa moja kwa moja utoaji wa malimbuko, sadaka kwa mujibu wa agano la Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zina nafasi gani katika agano jipya kama zinazo? Tutaruhusu neno la Mungu liseme, tutaruhusu neno la Mungu lifungue hizo kweli. Jumapili iliyopita tulianza kuangalia kwa habari ya maagano. Biblia ni neno la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Lakini vile vile Biblia ni kitabu cha maagano. Biblia ni kitabu cha maagano. Na katika haya maagano Mungu alikuwa anaagana na watu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile agano aliloagana na mtu au na watu liliamua jinsi ambavyo Mungu alikuwa anahusiana na hao watu. Iliamua jinsi ambavyo Mungu alihusiana na hao watu. Katika hilo agano kulikuwa na sheria, kulikuwa na vigezo, kulikuwa na masharti, kulikuwa na kanuni ambazo zilikuwa zinagusa kila eneo la maisha ya wale watu waliokuwa ameagana nao. Na moja maeneo ambayo hizo kanuni, sheria, vigezo na masharti viligusa pia katika eneo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alipokuwa ameagana na Ibrahim, kuna namna lile agano alilokuwa nalo na Ibrahim katika maeneo ambayo liligusa vile vile liligusa eneo la utoaji. Kadhalika katika agano alilokuwa nalo na Nuhu, katika agano alilokuwa nalo na Adam, japokuwa maandiko hayasemi wazi, lakini unaposoma maandiko unajua kwamba ili agano alikuwa nalo na Adam lilihusisha utoaji, na ndio maana Kaini na Habili walipotoa sadaka ya Habili ilikubaliwa, ya Kaini ilikataliwa. Kama hakuna masharti huwezi ukakataa au ukakubali, chochote kinakubalika. Lakini kwamba kuna sadaka ilikubaliwa na kwamba kuna sadaka ilikataliwa, ina maana kwamba katika agano alilokuwa nalo na baba yao kuna masharti na vigezo, sheria na kanuni aliziweka kwa habari ya jinsi watakavyokuja mbele zake na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika alipoingia agano jipya na sisi kwa njia ya Yesu Kristo, kanuni, sheria, vigezo na masharti vilikuwa vina kanuni na sheria za utoaji. Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka, anawaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20, anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Aina ya wanafunzi wanaozungumziwa pale sio wanafunzi wa shule ambao wanajulikana kama pupils, wala sio wanafunzi wa chuo wanaojulikana kama students. Ni wanafunzi kibiblia ambao wanajulikana kama disciple. Disciple ni mtu anayejifunza toka kwa mwalimu wake, sio ili tu kujua, anajifunza toka kwa mwalimu wake kwa lengo la kuwa kama mwalimu wake. Yatosha mwanafunzi akiwa kama mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwe na uhakika kwamba Yesu katika maisha yake alikuwa mtoaji. Na kama usipojua kwamba alikuwa mtoaji, hata maandiko yanayoonyesha kwamba alikuwa ni mtoaji hutayaona. Lakini ukishaanza kujua kwamba Yesu alikuwa ni mtoaji, utaanza kuona maandiko katika Biblia ambayo yanaonyesha maisha ya Yesu ya utoaji. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 6, tukidai kwamba tunakaa ndani yake, imetupasa sisi wenyewe kuenenda kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kama Injili ambazo ndo zinazungumzia maisha ya Yesu haiweki wazi jinsi ambavyo Yesu alikuwa akitoa, lakini ukisoma nyaraka utajua Yesu alikuwa akitoaje, kwa sababu maisha ya Yesu yanafundishwa vile vile katika nyaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akawaambia namna ya kuwafanya mataifa kwa wanafunzi, akasema mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu akasema mkiwafundisha kuyashika yote ambayo mimi nimewaamuru. Sasa mimi na wewe maneno hayo yanaweza akawa sio mazito sana, lakini wanafunzi wake waliokuwa Wayahudi, haya maneno anawaambia kwamba mkiwafundisha yote niliyowaamuru yana uzito mkubwa sana, kwa sababu walikuwa na mkusanyiko wa mafundisho ya Torati na manabii kuanzia Samueli mpaka wa mwisho, ambao wangeweza kuyafundisha. Lakini Yesu akasema msiwafundishe ya Musa, msiwafundishe ya Samueli, msiwafundishe ya manabii, msiwafundishe ya kwenye Zaburi na Mithali, wimbo ulio bora, usiwafundishe hayo, usiwafundishe ya kwenye Mhubiri, wafundishe yale ambayo mimi nimewaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kwenye nyaraka utajua kile ambacho Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na mstari wa 32, hapa tunaona tena andiko ambalo linatusaidia kufungua macho. Anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kwa hiyo anazungumza na Wayahudi, Wayahudi ambao walikuwa na Torati, Wayahudi ambao walikuwa na Zaburi, Wayahudi walikuwa na vitabu vya historia, Wayahudi waliokuwa na vitabu vya manabii. Anawaambia mkiendelea katika neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli. Huwezi ukawa mwanafunzi wa uhasibu alafu mtaala unaotumia kusomea ni wa uchumi. Huwezi ukawa mwanafunzi wa hesabu alafu mtaala unaotumia kusomea ni wa fizikia. Huwezi ukawa mwanafunzi wa uhandisi madawa alafu mtaala unaotumia kusomea ni wa sayansi tiba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiita mwanafunzi wa Yesu sawa, lakini ni mtaala gani ambao unausoma? Syllabus gani ambao unaisoma? Hapa katika nchi yetu ziko shule chache za sekondari ambazo zinafundisha syllabus ya Cambridge. Alafu ukifanya mtihani wa form 4 au wa form 6 unapata certificate kama ni certificate ya sekondari ya Cambridge au advanced certificate ya Cambridge, kwa sababu mtaala uliofanya ni wa Cambridge, mtihani utakaofanya utatungwa Cambridge na certificate utakayopata ni ya Cambridge. Lakini kuna wanaosoma mtaala wa hapa nchini, syllabus zimetofautiana. Nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe ni mwanafunzi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hata mimi nilikuwa najua kwamba Biblia yote Bwana ni neno la Mungu, imeandikwa kwenye Biblia inanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa chekechea, darasa la kwanza, la pili na la tatu. Sio kila kitu kwenye Biblia kinakuhusu. Kuna vitu vingine vimeandikwa kwenye Biblia kwa makusudi kukuelekeza kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa akawaambia kwamba mkiendelea katika neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli. Anasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sio kweli itakuweka huru mbali na magonjwa, sio itakuweka huru mbali na vifungo, sio itakuweka huru mbali na laana, itakuweka huru na mzigo wa torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wameelemewa na torati. Yesu mwenyewe aliwaambia Mafarisayo na Masadukayo, anasema mnawawekea watu mizigo mizito mno, hamfanyi chochote kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokuwa anazungumza kwenye Mathayo 11:28, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kilichokuwa kinawasumbua na kilichokuwa kinawalemea kama mzigo, Bwana Yesu asifiwe, ni kanuni, sheria za torati. Zilikuwa haziwapi uhuru, zilikuwa zinawaumiza. Na ndio maana kwenye mstari uliofuata akasema twaeni nira yangu mjifunze kwangu. Huendi kujifunza kwa Yesu ili upone. Huendi kujifunza kwa Yesu ili ufunguliwe. Unaenda kujifunza kwa Yesu ili kuwa na namna mpya ya maisha ambayo itaondoa nira na mizigo ya torati juu ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alizaliwa chini ya torati ili awaweke huru wale ambao wamefungwa na torati. Torati inafunga, torati haiwezi ikaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Paulo anazungumza kwenye Warumi, nafikiri ni sura ya 8, anasema kwamba uumbaji wote unaugua ukisubiri kudhihirishwa Kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale ambao wamempokea Yesu na wanaendelea katika fundisho la Kristo. Na ndio maana walipo react viongozi wa dini ya Kiyahudi kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim, hatujawa mtumwa wa mtu yeyote wakati wowote. Yesu akasema yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Alafu akasema kwamba mwana hukaa nyumbani siku zote, lakini mtumwa hakai nyumbani. Torati ilikuwa haina uwezo wa kumfanya mtu kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Torati ilikuwa inamfanya mtu kuwa mtumwa. Tutaona leo jinsi ambavyo ilikuwa inamfanya mtu kuwa mtumwa. Katika kipindi cha Torati, kila baada ya miaka 7 kuna uhuru ulitangazwa kwa watumwa. Kuna uhuru ulitangazwa kwa watumwa. Sasa akitokea mtumwa akasema kwamba mimi sitaki kwenda huru, mimi nampenda bwana wangu, ninapenda huu utumwa, pamoja na kwamba ni utumwa, lakini nina uhakika wa kula, nina uhakika wa mahali pa kulala, sina uhakika wa maisha ya kuwa huru. Biblia maandiko yaliagiza kwamba yule bwana mwenye huyo mtumwa amchukue huyo mtumwa ampeleke pa kwenye mlango, kwenye kizingiti cha mlango. Mlango ni kitu cha ajabu sana. Mlango ule unaoona pale ni mpito, ni transition toka ndani kwenda nje, nje kuja ndani. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, mlango ni transition toka Torati kwenda neema. Kwa hiyo amekataa kuwa huru, mlete pale mlangoni. Alafu anasema chukua uma, toboa sikio lake. Bwana Yesu asifiwe. Na sikio likitobolewa, Biblia inasema kwamba atakuwa mtumwa siku zote, hata kaa awe huru. Kwa nini? Akishanyang'anywa uwezo wa kusikia kwa kutobolewa sikio, akinyang'anywa uwezo wa kusikia, huwezi ukaisikia kweli na kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na iko kana kwamba tulipopita kwenye kipindi cha giza katika historia ya kanisa, ipo kana kwamba kuna mahali tulikataa kuwa huru. Tukaamua kwamba sisi tunapenda huu utumwa. Kwa hiyo tukapelekwa kwenye kizingiti cha mlango, tukatobolewa sikio. Rehema za Mungu zikaturejee ili masikio yetu yakasikie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema ikiwa injili, habari njema yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ndani ya Yesu na ukawa unapotea. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili wasione nuru ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie hiyo hali ya upofu katika fikra ikaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuone hivi sadaka za kiagano ni zipi, kwa sababu ukikosea tu, kumbuka lile andiko la Jumapili iliyopita, na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Kwa hiyo ukishafanya maovu juu ya agano, haijalishi ni lile au hili, unapotoshwa kwa maneno ya kujipendekeza. Anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kitabu cha Daniel 11 na mstari ule wa 32. Kwa hiyo maagano yako hivyo, lazima uyaelewe maagano, makubaliano ambayo Mungu aliingia na Israel, kwa sababu pamoja na wingi wa maagano ambayo yapo kwenye maandiko, lakini maagano ambayo yanatuhusu sisi au ambayo tunayafuatilia sana katika maandiko ni agano la Torati na agano hili la neema. Mizizi yetu ndio ipo kwenye Torati, sawa, lakini sio kwenye Torati ili tuliishi, lakini Torati kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo. Torati ilikuwa kama itifaki, ilikuwa kama mwalimu, ilikuwa kama mkuu wa chuo. Torati ilikuwa kama mkufunzi anayetuleta kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tuangalie maandiko machache Jumapili ya leo, wakati bado tunaweka msingi pale kwenye Torati. Nilikuwa nasoma andiko moja asubuhi, lilinishtua kweli.
Maana miaka mingi sana tumehubiri Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na aharibu. Na tukamsingizia yule mwivi ni shetani. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utagundua huyo mwivi sio shetani. Huyo mwivi ni Torati na wajumbe wake. Maana Yesu anasema wote waliokuja kabla yangu ni wevi tena wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapitia tutaliona. Amen. Anasema, anazungumza pale, anazungumza kwa habari ya wevi na wanyang'anyi. Anasema kazi yao ni kuja kuchinja, kuua na kuharibu. Mwambie jirani yako usipende urafiki na Torati, itakuchinja mwishoni. Yaani kazi yake ndio hiyo. Ije tuchinje, ije ituue na ije ituharibu. Lakini Yesu alikuja, nakumbuka alikuja na neema na kweli ili tuwe na nini? Uzima, na kisha tuwe nao tele. Hem, fungua Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Tasoma mistari kadhaa hapo, mstari wa 21 hadi mstari wa 31. Tasoma habari za Sara na habari za Hajiri. Hajiri alikuwa mjakazi au mtumwa wa kike. Sara alikuwa ni mke halali wa Ibrahim. Sasa anasema hivi, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Sasa anazungumza na kanisa hapa la Galatia. Na bado kwenye kanisa la Galatia kuna watu walitaka kuwa chini ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu ya mitume wa Kiyahudi ambao walienda Galatia, walienda kule wakahubiri injili iliyochanganyika na Torati. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi alikuwa anaitwa Ishmaeli, anasema na mmoja kwa muungwana alikuwa anaitwa Isaka. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili. Yule wa mjakazi Ishmael alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Naona haya maneno, mambo haya husemwa kwa mfano. Naona habari ya kawaida tu, tunasoma habari za Ibrahim, mke aliyekuwa naye, mjakazi aliyekuwa naye, watoto waliowazaa. Kumbe yameandikwa ili kutufundisha. Paulo anafungua siri ambayo iko pale ndani, anasema kwamba haya mambo yamesemwa kwa jinsi ya mfano. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili. Sio mimi nasema, Paulo anasema kwamba Ishmael na Isaka wana wawili wa Ibrahim ni kama maagano mawili, agano la Torati na agano la neema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmoja kutoka mlima Sinai kwa Ishmael ni kama agano ambalo Mungu aliingia na Israel mlima Sinai, ambaye ndani yake kuna amri 10. Hebu sema amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Na tusheria tudogo tudogo twingi kama 620 hivi, ambako tunagusa kila eneo la maisha ya Waisraeli. Haleluya. Anasema moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa au liletalo matokeo ya utumwa. Kwa hiyo tukiishi kwa kanuni, kwa sheria, kwa vigezo na masharti ya sheria ya mlima Sinai, matokeo yake maishani mwetu itakuwa ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani badala ya kukuweka huru ndio inakufunga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa kama mtego wa kumshika mnyama porini. Kwa kadiri anavyojitahidi kutoka ndivyo ule mtego unavyomkamata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu. Na ndio maana inavutia sana kuhubiri, kwa sababu imelingana na Yerusalemu. Mahali ambapo ili agano jipya lilifanyika nje ya mji pale mlimani, ilifanyika ili agano jipya. Anasema hili agano la mlima Sinai ambao upo Uarabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Ibrania 12, moja ya majina ambayo kanisa linajulikana kwalo, linajulikana kama Yerusalemu ya mbinguni. Ndio maana unapoenda kwenye Ufunuo ukisoma kwamba ndipo nikaona mji mpya Yerusalemu ukishuka kama bibi harusi, hazungumzii mji ulioko Mashariki ya Kati, anazungumzia kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kanisa la Yesu Kristo ndilo litakaloandaliwa kama bibi harusi kuja ili liweze kuolewa na bwana harusi. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, kanisa hilo, Isaka, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Alafu anasema basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi kanisa tu watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Na Paulo anazungumza hivi akiweka wazi jinsi ambavyo kanisa ambalo lilikuwepo Yerusalemu, ambalo lilikuwa linachanganya Torati na neema, jinsi lilivyokuwa linaudhi kanisa katikati ya mataifa, mpaka ikawa ishi kubwa. Matendo 15 wakaenda wakatatua ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe. Fukuza hilo agano la Torati na kila kilichozaliwa nacho, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Kwa hiyo Sara alipokuwa anazungumza na mume wake, baada ya kumuona Ishmael akimdhihaki Isaka, akasema muondoe huyu mama na mtoto wake, kwa sababu urithi ambao upo hatuwezi tukarithi, mtoto wangu hawezi akarithi pamoja na mtoto yule. Na ndio utajua sababu kwa nini kwa kadiri miaka ambavyo imekuwa ikienda, nguvu za Mungu zimekuwa zikiondoka kanisani, kwa sababu Mungu siku zote, Matendo 14:3, analithibitisha neno la neema yake, neno la neema yake na sio lingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaambia mfukuze mwana mjakazi, hatarithi pamoja na mwanangu. Some tena huo mstari wa 30. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Anasema ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Sisi sio watoto wa Torati, bali sisi ni watoto wa neema. Sisi sio watoto wa agano lililoingiwa mlima Sinai. Sisi ni watoto, au maneno mengine matokeo ya agano ambalo Mungu aliliingia mlima Golgota. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Warumi. Anatumia mfano wa ndoa kuelezea agano la Torati na hili la neema. Kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Moja ya vitu ambavyo vitatusaidia sana kuelewa, moja ya vitu ambavyo vitatusaidia kuelewa tutakapofika huko.
Katika Agano la Kale au Agano la Torati, watu walikuwa wanatoa ili wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatoa ili wabarikiwe, na ilikuwa ndani ya masharti ya agano. Wakitoa wanabarikiwa. Katika agano tulilopo, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Waliposikia ule unabii wa Agabo, kila mmoja akania ndani yake kutoa sadaka kwa kadiri ya kufanikiwa kwao. Hawatoi ili wafanikiwe, wanatoa kwa sababu wamefanikiwa. Wakati kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anawaambia kwa habari ya kuandaa changizo kwa ajili ya Yerusalemu, anasema kila mmoja siku ya kwanza ya juma, Jumapili, atoe kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tukifikiri kutoa kunaweza kukawa chanzo cha baraka, ni kama tunafanya mbadala kwenye kazi ya msalaba, kwa sababu kazi ya msalaba, hata kuna ile tenzi inasema msalaba ndio asili ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Sio utoaji wetu, tunatoa kwa sababu ya mema tulionayo. Amen. Sasa anazungumza kwenye kitabu cha Warumi, anasema ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli ukifuatilia maisha ya Yesu, wakati Yesu alipokuwa hai, torati ilikuwa inamtawala pia, sababu ilikuwa ni kipindi cha torati. Kipindi cha torati kiliishia pale msalabani damu ilipomwagika. Lakini kitu kingine ambacho lazima ukijue kwamba Yesu alipokufa wewe ulikufa pamoja naye. Alipozikwa ulizikwa pamoja naye. Alipofufuka ukafufuka pamoja naye. Na anazungumza wazi kwenye maandiko, tulipofufuka tulifufuka kuingia kwenye upya wa uzima. Kiswahili, Kiingereza anasema newness of life, upya wa namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaishi tena kwa namna ambavyo walikuwa wanaishi kabla agano hili lingine halijaingiwa. Tunafufuka pamoja naye kuingia katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke amefungwa kwa mwanamume, mwanamume amefungwa kwa mwanamke alimradi wa hai. Bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Akifa yule mume amefunguliwa katika ile sheria ya mume. Kwa hiyo Yesu hakufa tu ili kulipia gharama ya dhambi zetu, lakini alikufa pia ili mkewe kanisa awekwe huru, awekwe huru na uaminifu kwa torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Kwa hiyo kama torati iko hai na sisi tuko kwenye agano la neema na tunaishi pia mambo ya torati, basi kanisa la Yesu Kristo linafanya uzinzi wa kiroho. Maana Biblia inasema kama mume wake wa kwanza yu hai alafu akaolewa tena, anafanya uzinzi. Akaolewa maana yake akafanya agano lingine. Kwa hiyo haiwezekani kwa mujibu wa maandiko na kwa sheria za kawaida, haiwezekani isipokuwa sheria ya ndoa ya mitaala. Haiwezekani wakati mume yuko hai ukafunga ndoa na mwingine. Kwa hiyo isingewezekana tuwe na agano na Yesu Kristo kama lile la kwanza liko hai. Maana tungekuwa na hilo agano, tunaitwa kwa mujibu wa maandiko tunazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
Sasa unajua tunapozungumzia kwa habari ya mume mwingine, kwa kweli tunazungumzia habari ya Israel. Maana mataifa hawakuwahi kuwa na mume kabla, hawakuwahi kuwa na agano kabla, hawakuwahi kuwa na mahusiano yote na Mungu. Wameingia, huyu Yesu ambaye ametuleta katika mahusiano na Mungu ndio mume wetu wa kwanza. Ila haya maneno yana uzito sana kwa Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile Paulo anazungumza kwenye kanisa la Rumi, kwa sababu kila mahali ambapo Paulo alipita, walipita pia mitume wa Kiyahudi wakifundisha na mambo ya Torati. Kwa hiyo ikamlazimu Paulo kuweka sawa hizi shule. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia Torati. Yaani kama mimi hapa nasema tumefanya nini? Tumeifia Torati. Pastor, nakumbuka Ibrahim alisema nini alipofiwa na mke wake? Nipeni mahali pa kumzika maiti wangu, ili nimuondoe maiti wangu mbele ya macho yangu. Shida katika maisha yetu wengi, Torati kafa, lakini hatutaki kumzika. Tumempiga madawa ya kumhifadhi asioze, afu bado tunalala naye kitanda kimoja. Bado tunachukua lile maiti tunaenda kuliogesha, tunalivalisha, tunalipulizia perfume, tunalibeba, tunaleta, linakaa mezani tunywe chai, lakini tunakunywa wenyewe. Hatutaki kuachana na Torati. Nipeni mahali pa kuzika, nimuondoe marehemu wangu, nimuondoe maiti wangu mbele ya macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia Torati. Amen. Hatujawahi kuwa kwenye Torati sawa, lakini Yesu alipokufa tulikufa naye, alipozikwa tukazikwa naye, alipofufuka tukafufuka naye kwenye upya wa uzima. Sio katika uzamani wa sheria, bali katika upya wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna andiko moja sijui Paulo alizungumza na Wakolosai, anasema mkiwa mmewekwa huru, kwa nini unataka tena kujiweka chini ya kongwa? Usiguse, usionje, usishike. Mambo hayo yanaharibika yakiwa yanatumiwa. Mambo gani? Torati. Paulo alikuwa na usongo na Torati, yani kila anazungumza kwa mafumbo, azungumzi wazi wazi, lakini ukimfuatilia kwenye ile sura nzima unaambia kumbe jamaa anazungumzia habari za Torati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome tena mstari wa 4, anasema kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia Torati. Kuna mtu mmoja akanishirikisha mapito aliyopitia huko nyuma, akasema kwamba kuna watu walitamka laana juu yake kwamba atakapokuja kuoa hatakuja kupata watoto. Akasema, mchungaji, mimi nifanye nini ili niweze kupata watoto? Nikasema aliyetamka ni nani? Si ni mwanadamu eh? Akasema sasa ngoja nikueleweshe kitu kimoja kuhusu laana. Kwanza kibiblia laana hazitoki kwa shetani. Nisaidie kumwambia jirani yako, laana hazitoki kwa shetani. Shetani hana nguvu ya kulaani. Laana inatoka kwa Mungu mwenyewe. Watu wanapovunja Torati. Ukisikia kitu kinaitwa laana ya Torati, yaani Mungu ameweka masharti, ukivunja unalaaniwa. Kwa hiyo anasema amelaaniwa yule afanye, amelaaniwa. Ni Mungu ndo alikuwa anazungumza vile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akaenda msalabani akafa. Matamko ya laana ya Mungu yakavunjwa kwa Yesu kwenda msalabani. Hivi kuna matamko ya laana mwanadamu gani ambaye anaweza kasimama mbele ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu asingeweza kutangua maneno yale ya laana, kwa sababu neno ambalo Mungu analisema lazima lidumu milele. Haliwezi likaenda likafika mahali akasema oh sorry, basi nalirudisha. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, si mtu hata ajute. Kwa hiyo kwa kuwa alitamka laana, lazima yale maneno yatimie. Sababu ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu halitaenda na kurudi bure. Na yalitimia kupitia Yesu Kristo. Alichukua laana za kila mmoja akaenda nazo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Kristo anaweza akavunja laana za Torati, hakuna laana ya mwanadamu awaye yeyote ambaye inaweza kusimama juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia kwenye kitabu cha Maombolezo alitusaidia kuelewa, nafikiri Maombolezo 3:37 kama sikosei. Anasema ni nani asemaye neno nalo likawa ikiwa Bwana hakuagiza? Ikiwa Bwana hakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno tu hayo alipoyaona nuru ikajaa machoni, akasema pastor, nakuletea mjukuu mwakani majira kama haya. Sio mimi nimemwambia, yeye sasa akajitabiria mwakani majira kama haya nitaleta mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Nisaidie kumwambia jirani yako, umeifia torati. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuzungumze habari za kufa. Maana yake, mchukue mtu hapa ambaye yani mtu ni amekongoroka kwenye masuala ya ulevi wa sigara. Yaani akisikia harufu ya sigara, kila kitu ndani yake kinataka sigara. Alafu akafa. Hivi ukimsogezea hapa, hata ukimwashia sigara anashtuka? Hashtuki. Mtu ambaye akisikia tu harufu ya pombe mwili mzima unafanya kutikisika, anaitaka. Akishakufa, hata ukimwagia pombe anasikia harufu ya pombe ataitaka. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, umeifia torati. Umeifia torati. Tumeifia torati. Hatuwezi tukaishi kile ambacho tumeshakifia. Huwezi ukaishi kile ambacho umekisha kifia. Anasema kwa njia ya mwili wa Kristo pate kuwa mali ya mwingine. Sisi ni mali ya mwingine. Sisi ni mali ya Yesu Kristo na wala sio mali ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria umeoa mke, nazungumza na wababa. Alafu mke wako anapokea maagizo kutoka kwa mwanamume mwingine, utakuwa unasikiaje? Eh? Ukitaka kupika chakula cha mmeo, pika hivi, pika hivi, pika hivi. Yaani kile chakula ambacho yule mwanamume mwingine anakipenda, anataka akupikia wewe. Utajisikiaje mwanamume mwenzangu? Hivi unafikiri Yesu anajisikiaje wakati ndani ya Kristo tunaishi pia kwa kufuata mafundisho ya Musa? Musa mwenyewe alijitoa katika huo ugomvi, akasema Bwana Mungu atawainulia nabii kutoka katikati ya ndugu zenu aliye kama mimi. Akasema msikilizeni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wana wa Israeli ni wazito kuelewa, sura ya 17 ya kitabu cha Mathayo, Yesu alionekana mlimani pale na Musa na Elia. Alafu Mungu akazungumza toka ndani ya wingu, akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Petro mapema kabisa katika mahubiri yake kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Matendo kuanzia mstari wa 19 mpaka mwisho wa ile sura, anazungumza tubuni basi mkarejee, zikapate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana ambaye mbingu ilimpokea mpaka wakati wa matengenezo mapya. Alafu anazungumza anasema pamoja na kwamba sisi ni wana wa manabii wale, lakini Musa alizungumza akasema Bwana Mungu atawainulia nabii mwingine kama mimi toka miongoni mwa ndugu zenu. Akasema msikilizeni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakubaliana kabisa na maandiko kama kwamba muaminini Bwana Mungu nanyi mtathibitika, waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa. Agano la Kale ni manabii wake tunafanikiwa. Agano hili nabii wake anaitwa Yesu Kristo, tunamsikiliza na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nakubaliana na andiko linalosema kwa nabii alimtoa Israel Misri na kwa nabii alimuhifadhi jangwani. Maana sisi pia kwa nabii Yesu Kristo tumetolewa dhambini na kwa nabii Yesu Kristo tunahifadhiwa katika wokovu. Lazima ujue kuyasoma maandiko katika muktadha wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikono mitatu ya dola: serikali, executive hiyo, alafu kuna mahakama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna bunge. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Kazi ya serikali kutekeleza sheria. Kazi ya mahakama kutafsiri sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kunapokuwa na utata katika jambo fulani linaenda mahakamani. Amen. Sasa lazima unaposoma, unajua Biblia ni a legal document. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni kabrasha la kisheria. Kuna lugha za kisheria huku ndani. Usipotulia Utasema lakini mchungaji, imeandikwa. Sawa, kuna yaliyotangulia kuandikwa, kitabu cha Warumi 15:4, ili kutufundisha sisi, sio ili sisi tuyaishi, ili kutufundisha. Na lazima tuwe makini, inatufundisha kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Yaani hii natamani ingie ndani yetu, ingie ndani yetu kwamba tumeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa sababu hakuna ndoa, si ndio jamani? Ndoa inapopata changamoto ya kutokupata watoto, yani kila mmoja ambaye kwenye ndoa anategemea hatimaye wapate watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko kwenye agano na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, alafu vitu unavyovizaa ni vya kitorati torati. Umeolewa na mngoni mweusi kipilipili, alafu mtoto anatoka half caste. Ametokea wapi huyu mtoto? Mnatafuta kwa babu huko hakuna, mnatafuta upande huko hakuna. Kuna vitu tunavifanya kwamba tuko ndani ya Yesu Kristo, tuko ni bibi harusi wa Yesu, lakini vitu tunavyovizaa iko kama tulikuwa na rendezvous na mwanamume mwingine anaitwa Torati. Ndio maana Paulo akazungumza na Wakorinto, anasema kwamba nimemposea Kristo bikira aliye safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu bikira aliye safi asijichanganye na Torati. Huyu ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia habari za kuzaliwa kwa Yesu, ukafuatilia habari za Yusufu na Mariamu, Yusufu alikuwa hajamuoa Mariamu, Yusufu alikuwa amemposa Mariamu, lakini alikuwa anajulikana kama mke wa Yusufu. Mke wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walipokuwa wanaposa, akija akilipia mahari, anaondoka kuendelea na shughuli zake, anarudi wakati unapofika wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu aliporudi akakuta Mariamu mjamzito. Amen. Akaanza kujiuliza, huyu dada amepata wapi huu ujauzito? Yesu anakuja katika maisha yako, anakukuta na ujauzito sio wa kwake. Ujauzito alafu kija kuzaa ni vitu vya torati. Tumeifia torati ili tufanyike mali ya mtu mwingine anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema aliyefufuka katika wafu kusudi tumzalie Mungu matunda. Mstari wa 5 anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati. Tamaa za dhambi ambazo zilikuwapo kwa sababu gani? Tunamsingizia shetani ndio sababu ya tamaa za dhambi. Maandiko yanatuambia kwamba tamaa za dhambi zinaletwa na torati. Zinaletwa na torati. Tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao. Basi sasa, mstari wa 6, tumefunguliwa katika torati. Kwa hiyo hatufungwi tena na torati. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia kipindi fulani, kuna baba mmoja Marekani alipokuwa kijana mdogo, miaka kama 36 iliyopita, alihukumiwa isivyo sawa kwa kosa la uuaji na ubakaji. Akafungwa kifungo cha maisha pasipo na nafasi ya kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao waliamini kwamba huyu mtu hakutenda hili kosa. Wakafuatilia ushahidi ambao ulikuwepo na wakagundua kuna ushahidi ambao haukuletwa mahakamani. Hata zile alama za vidole ambazo zilikutwa mahali ambapo uharamia ulifanyika hazifanani na alama zake za vidole. Na kwa sababu sasa kule Marekani shirika la upelelezi la Marekani la makosa ya jinai lina database ya alama za vidole, wakasema hebu hizi alama za vidole tujue ni za nani. Wakafuatilia wakakuta ni za mtu mwingine ambaye ndio tabia yake na ambaye yuko ndani kwa kosa hilo hilo. Ilipogundulika tu akawekwa huru, akaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka 36 baadaye, lakini hatimaye akawekwa huru. Ni kama mimi na wewe tulivyowekwa huru na torati baada ya Yesu Kristo Kufa msalabani. Basi sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga. Torati inafanya nini? Inatupinga. Yaani hata ukiipenda imekuja maishani mwako ili kukupinga. Kwa hiyo hata unapotoa kwa mujibu wa Torati inakuja maishani kwako kukupinga. Unasema sasa mchungaji, hii miaka yote ambayo tumetoa kwa mujibu wa Torati itakuwaje? Nyakati tulizokuwa hatujui, Mungu alijifanya haoni. Bwana Yesu asifiwe. Alijifanya nini? Haoni. Kwa hiyo wewe unaenda mbele za Mungu unapeleka zaka, unaenda mbele za Mungu unapeleka sadaka, lakini Mungu anaihesabu kama ukarimu au ubaili. Alafu anaachilia maishani mwako kama ilivyokuwa. Anasema lakini sasa anamwamuru kila mmoja afanye nini? Atubu. Yani maana yake ageuke. Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sasa tupate kutumika katika hali mpya ya roho. Kwenye Biblia yangu roho imeandikwa ya ara ndogo, kwa hiyo haimzungumzii Roho Mtakatifu. Lakini ukienda kwenye kitabu kile cha Yohana 6:63, Bwana Yesu asifiwe, anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufaidi kitu. Anasema maneno, Yesu anazungumza, maneno ninayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Kwa hiyo huu upya wa roho anayezungumzia hapa, anazungumzia upya ule unaoletwa na maneno ya Yesu Kristo. Maneno ya Yesu Kristo, si katika hali ya zamani ya andiko. Andiko linalozungumziwa hapa sio scripture. Andiko linalozungumziwa hapa ni letter ambayo inamaanisha Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu katika hali upya wa roho unaoletwa na maneno ambayo Yesu anasema, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima, sio katika hali ya zamani ya andiko. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Kwenye Jumapili moja kati ya hizi ambazo ziko mbele yetu tutaangalia hiyo hivi zaka iliingia ingiaje kwenye kanisa, iliingia ingiaje? Kuna mahali iliingia. Amen. Kuna watu walikaa chini wakafanya kikao kwa sababu za msingi, wakaanza kuziingiza zile sadaka za Agano la Kale, zikaanza kuingia. Tutaangalia, iko wazi kwenye historia. Soma historia utafahamu hicho kikao kilikaa wapi, kwa nini walikaa, kwa nini waliamua, na walipoamua wakasema sasa watu hawa wanajua kwamba hii kitu haikuwepo, tufanyaje? Wakatengeneza fundisho. Na mimi na wewe tulizaliwa tukalikuta. Na hamna kitu kina nguvu kama mapokeo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Yesu akasema kwamba mnalitangua neno la Mungu, au mnalifanya neno la Mungu lisiwe na nguvu kwa mapokeo yenu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombaye Mungu ni kwa ajili yao, akiwazungumzia Wayahudi, ili waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatishia makanisa ya mataifa, wanaambia kwamba sikilizeni, Yesu mwenyewe alisema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo nyie msipotusikiliza sisi Wayahudi na taratibu zetu, hamwezi kwenda vizuri. Hakuwa akimaanisha hivyo, wokovu unatoka kwa Wayahudi kwa sababu Yesu alizaliwa Myahudi. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini hiyo juhudi lazima iwe kwa maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Amen. Inakoroga kweli huku kwenye Torati unaona wazi, ili hiki na hiki na hiki kitokee lazima ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu tunakuja kwa Yesu, Anatuambia tu hicho ambacho wewe ulitakiwa kufanya ili uweze kustahili, mimi tayari nimekifanya kwa ajili yako. Alafu anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Angalia sasa anachosema mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mwisho wa safari unaambiwa kwamba ni mwisho na hutaki kushuka, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuhesabiwa haki maana yake nini? Haki ya Kristo isiyo na mawaa, isiyo na kunyanzi, isiyo na doa, inawekwa juu yako, afu inakuwa kama ni haki ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka neema, nimetahiniwa pamoja na Kristo. Kristo akapata 100, mimi nikapata 0. Afu msahishaji akabadilisha maksi za Yesu akanipa, zangu akampa Yesu. Si mnamkumbuka Yakobo, eh? Alipishanisha mikono kwa Ephraim na Manase. Bwana Yesu asifiwe. Neema, Kristo kapimwa, amestahili 100. Mimi na wewe tukapimwa, hatustahili kabisa 100%. Lakini yule ambaye ndiye aliyesahisha akabadilisha maksi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa kwa kosa ambalo hakuwahi kutenda, ili wewe usife kwa makosa ambayo umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikataliwa pamoja na kwamba hakuna kosa alilolifanya, ili wewe ukubaliwe pamoja na makosa uliyofanya. Hicho ndicho kilichokuwa kinatokea pale msalabani. Sasa shida ya tuliozoea kukulia kwenye Torati, tuliozoea kukulia kwa wazazi wetu, ambao unapata zawadi kwa sababu umefaulu vizuri shuleni, unapigwa viboko unapokuwa umefeli. Ni ngumu sana hii kitu ya neema kuingia. Unasema ni hivyo tu, hamna kitu cha kuongeza. Hebu tumalize na hili andiko wakati tunapomaliza, kwa sababu muda hauko upande wetu. Warumi sura ya 3, bendi wakati mnasogea na mkiwa John, mkiwa mnajiandaa kutuongoza kwenye nyimbo ya kuabudu. Warumi sura ya 3. Au ngoja niache Warumi, hiyo tutaiangalia wiki ijayo. Hebu twende Wagalatia. Hiyo hiyo sura ya 3 24 mpaka 29. Alafu hiyo Warumi tutakuja kuiangalia wiki ijayo. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa imani imekuja, hatupo tena chini ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Hatupo chini ya Torati kwa namna yoyote, namna yoyote. Hatupo chini ya Torati. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hebu sema nimekuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani kuna kina baba. Carlos upo, Njaule upo, Louis upo. Hivi mwanao anastahili kitu toka kwako kwa sababu kuna kitu amefanya, au kwa sababu ni mwanao? Ni kwa sababu ni mwanao. Ila kwa Mungu, pamoja na kwamba ni wana, tunataka tustahili vitu kwake kwa sababu ya kile ambacho tumetenda. Tumefanywa wana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Januari, naomba niruhusie hivi vyombo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Umeona ya maneno? Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Yaani hamna watu ambao wanaishi kwa neema alafu sijui wengine wanaishi kwa torati. Tumefanywa kitu kimoja katika Kristo Yesu. Kumbuka wiki iliyopita tuliangalia kile kiwambaza, ule ukuta unaotenganisha mataifa na Israel uliondolewa. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Takapokuja Jumapili ijayo, tutaona maandiko mawili matatu ambayo yanaonyesha wazi kwamba torati imebatilishwa, imeondolewa, ili kutoa nafasi kwa roho au sheria ya roho ule wa uzima ulio katika Kristo Yesu ufanye kazi katika maisha yetu. Tukishaelewa issue ya maagano, sasa tunatumbukia moja kwa moja katika masuala ya utoaji wa zaka tu. Tunataka tuangalie hilo zaka tu ili tuwekwe huru hapo, tuwekwe huru kutoa vile Mungu anategemea watu watoe. Na huu utoaji wa agano jipya hauhitaji usukumwe. Kuna kitu kinaitwa roho ya ukarimu, kuna kitu kinaitwa neema ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye tu Mungu alipomtoa mwanae hakusukumwa na kitu chochote zaidi ya upendo. Kuna kitu tu ndani yake kilimsukuma atoe. Roho ile ile itakuja juu yetu na itatusaidia katika kutoa, kwa sababu kuna namna ukisoma maandiko, sadaka ya kukamuliwa hata Mungu mwenyewe haipokei. Haipokei. Watu wanaweza kupokea, lakini Mungu hapokei. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua umesikia nini Jumapili ya leo. Praise and worship team, wakati mnaposogea maagano, tutoke hapa ikiwa imejengwa tofali lingine, na tutafakari tofauti ya maagano, ili sasa tunapokuja kufuatilia utoaji wa zaka imetokea wapi, kwa nini iko hivyo, huko agano jipya ikoje, tuweze kuwekwa huru kutoa vile kanisa la Matendo na kanisa la Mwanzo lilikuwa linatoa. Lilitoa mpaka hakuna mtu alipungukiwa kitu, na walikuwa hawatoi zaka, walikuwa hawatoi malimbuko, walikuwa wanatoa kwa mujibu wa kanuni za kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba tusimame, tutaongozwa kwenye nyimbo ya kuabudu, tutamshukuru Mungu. Naomba usimame tafadhali.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.